Karibu kwenye darasa la leo, na leo tunaenda kuzungumzia namna tatu za kujua kama unampenda. Inawezekana kuna mtu ambaye hisia zako huwa zinakusumbua. Unajiuliza, hivi kweli mtu huyu unampenda kweli au ni hisia tu au ni tamaa tu? Sasa unakuwa hauelewi vizuri. Sasa leo tumekuja na namna tatu za kuweza kugundua kama mtu fulani unampenda kweli. Tuanze moja kwa moja. Hatua ya kwanza kabisa ambayo utaweza kugundua kwamba mtu fulani unampenda kweli, kwanza ni kugundua unachowaza juu yake. Utafanya nini ili uweze kugundua unachowaza juu yake? Kwanza ni je, huyu mtu ambaye unampenda, je, mawazo yake au mawazo yako juu yake huwa yakoje? Unawaza nini kuhusu mbeleni juu yake? Je, unahisi kwamba baada ya miaka kadhaa utaweza kuwa na huyo mtu mkifanya jambo fulani kwenye maisha? Kwa ukishagundua hilo, basi jua huyo mtu wenda unampenda. Lakini pale pale lazima, je, huwezi kupita masaa kadha bila kumfikiria, bila kumwaza? Lazima uwaze hicho kitu. Lakini pia je, unathamini mawazo yake? Angalia, je, anachokuambia unakithamini kwa kiasi gani? Na pia lazima uangalie, je, anafanya nini pale akizungumzia jambo, unalithamini kwa kiasi gani? Unaona thamani yake kwa kiasi gani? Unamheshimu kwa kiasi gani? Ukishaweza kugundua unachowaza juu yake kama kiko positive, jua huyo mtu unampenda. Lakini pale lazima uangalie, je, unamuona ni bora? Lazima uangalie, je, ni mambo yepi ambayo yanaonyesha ubora wake kwako? Lazima pia uangalie, je, unafahamu madhaifu yake? Flaws zake unazifahamu kwa kiasi gani? Kumbuka, mtu ambaye humjui madhaifu yake ni ngumu sana kuexpress ile love, kwa sababu huenda yule anaweza aje akuumize baadaye kwa sababu humjui vizuri. Lakini mtu ukishajua madhaifu yake, basi unakuwa unajua huyu nitamhandle vipi, na huyu tutaweza kuishi hivi, tutawezaje kutatua migogoro hivi, na tutaweza kuishi vipi kwa upendo. Lakini jambo la pili la kugundua ni kugundua unachokifanya. Je, unafanya nini kwake ili kionyeshe kwamba mtu huyo unampenda? Je, unafurahi unapomsaidia? Lazima ujiulize hicho kitu. Je, anakufanya ucheke, utabasamu, uwe mtu mwenye furaha muda wote? Je, angalia, je, amefurahi kufanya vitu fulani kwako hata kama ni vichache? Je, anafurahia akikufanyia kitu chochote kwako, kitu kizuri, hata msaada kidogo, au kitu chochote cha kuonesha upendo kwako? Lakini pia lazima uangalie, je, ulishawahi kupitia kipindi kigumu na huyo mtu ambaye unahisi unampenda? Kama hujawahi kupitia kipindi kigumu, ni ngumu sana kujua kama mtu huyu kweli anakufaa na ni wa mapenzi ya dhati, kwa sababu kipindi kigumu ndo sehemu sahihi ya kupima moyo wa mtu kama kweli huyu ananipenda au la. Lakini pia lazima uwaze katika eneo la kujidai. Waza kufanya kitu cha tofauti kabisa na vile vitu ulivyozoea ukiwa na mpenzi wako, kama kuogelea, kama kuanzisha aidha biashara nyingine tofauti au kuzungumzia issue nyingine tofauti na zile ulizozoea. Je, unajisikiaje ukiwa na pamoja naye? Je, unahisi kuogopa? Ukiona hivyo, jua huyo mtu umpende. Lakini ukiwa free ile kuexpress na kutoka maeneo ya kujidai na kufanya kitu cha tofauti, basi jua huyo mtu unampenda. Lakini pia lazima uangalie, je, mnakubaliana na mpenzi wako huyu ambaye unahisi unampenda? Kama hamkubaliani, kuna utofauti, jua hapo kuna changamoto. Lakini pia je, unaweza kuwa wewe kama wewe hata kama yeye yupo? Kuna vitu kila mwanadamu huwa anavipenda kwenye maisha yake. Je, una uwezo wa kuvifanya hata kama yupo anakuangalia au unahofia? Sasa ukiona unahofia, jua sasa huyo mtu hujampenda, ila kuna kitu umetamani, unataka usiharibu. Lakini kama mtu unampenda kweli, una uwezo wa kufanya kitu chochote tena kwa uhuru. Lakini hatua ya tatu ya mwisho, lazima ugundue unachosema.
Unasema nini juu yake? Je, unaweza kuongea chochote kile unachojisikia mbele yake? Kuna watu ambao wakishaingia kwenye mahusiano na mtu fulani, basi wanakuwa wanaficha, wanajibana, hawezi wakajiexpress na kuwa huru. Sasa je, una uhuru kiasi gani? Je, unaweza kutumia muda bila kuzungumza jambo lolote? Mmekaa tu kama mnaangaliana au mmelala si au mmetulia tu bila kuzungumza kitu kwa muda fulani. Ukishaona hivyo, jua huyo ni mtu ambaye unaweza kukaa naye, kwa sababu hata bila kuzungumza au kufanya jambo lolote bado mnaonana mkiwa wenye furaha na mnapendana. Lakini je, angalia, je, unaweza kuwa wazi madhaifu yako ukamwekea wazi, ukayasema kwa mpenzi wako bila uoga, bila kujihofia? Kama huwezi ukatoa madhaifu yake, I mean madhaifu yako kwake na kuweka wazi na kuwa huru, sasa hapo jua bado kuna probability. Pia lazima ugundue, je, kuna njia mpya za kuonesha mpenzi wako, kumsifia mpenzi wako, kumfanyia kitu cha tofauti mpenzi wako. Je, ni mbunifu kwenye mahusiano? Ukishaona hivyo, basi jua huyo mtu unampenda, kwa sababu mtu kama unampenda una uwezo wa kumfanyia kitu, na kila siku unakuwa una update mawazo yako, ubunifu wako, ili umfanyie kitu cha tofauti ili azidi kukupenda. Lakini hivyo nataka nikwambie kwamba kama kweli unampenda mtu, moja kwa moja utagundua uzuri wa ndani ulioko ndani ya moyo wake, sio tu hata kwa sura, rangi, jinsi anavyoonekana. Na ukishaweza kugundua kwamba Yesu unampenda ndani kwa ndani, jinsi alivyo, reaction yake, maisha yake, una feel ile kutoka ndani ya moyo, jua mtu huyo kweli unampenda. Kwa hiyo unaweza uexpress love, mshow love na umuingize kwenye mahusiano, mtengeneze uchumba na ikiwezekana ndoa. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johanessjohn. See you next time. Thank you for watching.